Baba, 0 hours. Mada ya kwanza nataka kuangalia sasa hivi, nimesikia ya kwamba eti William Samoei Ruto anasema ya kwamba Kenya iko pali pazuri kiuchumi. Saa hii ukiona vile watu wamejaa Jacaranda, watu wamejaa Jacaranda juu hawana kazi. Na wakati ulikuwa unapiga kampeni William Samoei Ruto, ulikuwa unasema ya kwamba eti watu wataajiriwa, watapata kazi. Saa hii nasikia wana export wafanyikazi kutoka nje, wanatoa watu kutoka Kenya wanapeleka nchi za ng'ambo, eti ndili warudi na dola. Ya pili, nimesikia kama William Samoei Ruto amekopa tena kwa IMF, amekopa tena. Juzi alikopa India, na ukilinganisha India na Kenya, hata Soweto iko afadhali. India ati anakopa 38 million India, na bado unasikia kama Gachagua anasema ya kwamba eti William Samoei Ruto anang'ang'ania kutengeneza Kenya. Unajua mimi sijuangi kwa sababu Gachagua amekosa kitu ya kufanya. Ye kazi yake tu ni kung'ang'ania na gavana wa Sakaja, kung'ang'ania Sakaja tu, ati achana na Ukas, achana na Ukas. Mi kitu naona Rigathi Gachagua bado akili yake si deputy president. Juu Rigathi Gachagua niko na uhakika 2027 Rigathi Gachagua anaenda kusema 2027 kama governor. Na sisi kama watu wa Nairobi tunamwambia Rigathi Gachagua unaenda nyumbani kwa sababu umekosa vitu tatu. Kitu ya kwanza, hatuwezi kuchagua mtu ajui kujivaa. Ya pili, hatuwezi kuchagua mtu ajui kuongea. Kitu ya tatu, yeye si mtu wa Nairobi, yeye anatoka Nyeri. Sasa kama unang'ang'ania kukuwa governor wa Nairobi, juu naona akili yako si deputy president. Niliona kama William Samoei Ruto alifanya makosa sana kukuchagua. Juu ulipatiwa Ministry of Devolution hiyo haufanyi kazi. Haufanyi kazi. Sasa mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, Wakenya wamechoka na bei, maisha imeenda juu. Sasa ukiona hati kwa county bus huko ukienda town, wale ambao wanaenda nyumbani wamepungua. Si eti wataki kuenda nyumbani, pesa hakuna, maisha imeenda juu na wana kazi. Uliahidi kazi sasa hii umewadanganya, umesaliti wa Kenya, hasa wa Kikuyu. Sasa hii Wakikuyu na